Ncube, mimi ni mkurugenzi wa shirika la The Foundation for Tomorrow, tuko hapo Arusha. So sisi tunafanya kazi la offering educational scholarships to orphaned and vulnerable children. So currently we have 108 scholars, 55 females and 53 males, whom we take to private boarding schools. So private boarding schools, we use them as laboratories where we can test quite a number of theories and assumptions about what it means to offer quality education to our scholars. We also have a teacher training program, which is all about providing continuous professional development support for in-service teachers so that they are committed to the service, they are motivated, and they are inspired to do more of what works. I think if you are able to read and write, you should thank a teacher. So we believe in firmly investing in teachers as one of the pathways to achieving quality education. We also offer school feeding for 6 schools in Masailand because we believe once kids come to school and they get a hot meal, they're able to concentrate throughout the duration of the academic journey. So at the Foundation for Tomorrow, we're about 15 years old now, and we are doing quite a lot of work in and around Arusha. And this year, we have started to build what we call a community learning center, which will have 6 pillars, one of which is literacy, ensuring that people are able to read and write. We're now in the 5th industrial revolution, so we'll also be introducing what we call digital literacy to ensure that our scholars, our students, our learners have access to digital skills that are much, much needed in the world of work, because most employers are crying foul over scholars lacking basic skills that they need. So kuna mismatch of skills between the world of work and the classroom. So we'll be offering co-curricular and extracurricular activities to mold students so that they become empowered citizens who are able to live to their full potential and contribute to Tanzania's economic development. So kwa Learning Center, which we are building in Usa River, Arusha, will enable us to reach out throughout Tanzania. It will also have quite a number of programs like NGO Incubator and social entrepreneurship, because we believe entrepreneurship is the way to go. If people have business ideas, ideas about how they can impact their community, we are very much invested and interested in giving them those skills that they need to get going. So this is the Foundation for Tomorrow. Welcome to our stand here. We are exhibiting at the second International Conference on Quality Education being convened by TENMET. We are happy that we have partnered with them this year. It's all about growth, growing so that we impact Tanzania. Tanzania becomes a better society because we are complementing government efforts to realize quality education. In
Kwa jina naitwa Noah Kayanda, nafanya kazi na shirika la The Foundation for Tomorrow TFFT kama mkurugenzi, amini kama manager wa programu ya mafunzo kwa walimu. Shirika la The Foundation for Tomorrow ni shirika la kimataifa lisilo la kiserikali linajihusisha na kutoa elimu bora kwa hususan kwa watoto wanaoishi katika mazingira magumu katika jamii yetu ya Kitanzania. Na kwa misingi hiyo tuna programu kuu mbili. Programu ya kwanza ni programu ya scholarship au programu ya udhamini wa masomo ambapo tunawasapoti wanafunzi au watoto wanaotoka katika mazingira magumu kuanzia chekechea mpaka hadi form 6 kwa kuwapatia ada, lakini pia mahitaji ya msingi na psychosocial support ili waweze kufikia malengo yao ya kimaisha na kielimu, kupata elimu bora. Kadhalika tuna programu ya mafunzo kwa walimu. Naamini mtakubaliana na mimi kwamba elimu bora hutokana na mwalimu bora. Kwa misingi hiyo tunatoa mafunzo kwa walimu walioko kazini ili kuwajengea uwezo kuweza kuhakikisha kwamba watoto wetu wa Kitanzania wanajifunza na wanafundishwa na walimu ambao wana skills na knowledge na motivation na kuweza kufikia matokeo yao mazuri ya kitaaluma kadhalika na ya kimaisha. Kwa hiyo tuna tofauti na hilo pia tuna program kwa ajili ya viongozi wa shule kwamba hata kama tuna mwalimu mzuri kiasi gani, lakini kama tuna uongozi wa shule ambao sio thabiti, bado walimu na wanafunzi waweze kufikia malengo yao makubwa. Kwa hiyo tunafanya hivyo kuhakikisha kwamba walimu wetu wanakuwa wana uwezo na wana hari ya kuweza kufundisha watoto wetu wa Kitanzania kupata elimu bora au maarifa na ujuzi ambao unahitajika katika karne ya 21. Karibuni sana katika shirika la The Foundation for Tomorrow, mnaweza mkajifunza zaidi. Asanteni.